Tupo na CEO au mmiliki halali kabisa wa BJB Takeaway Restaurant. Lakini ambalo limenikutisha hapa, kuachana na mambo ya takeaway, mambo ya vyakula, BJB ni mdau mzuri sana wa sanaa za maigizo hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo ataenda kujitambulisha kwa urefu zaidi, yeye ni nani, anahusika vipi, na kuna jambo kubwa ambalo nilikuwa nahitaji tuliongelea hapa. Sio ngeni kwako kwa jina lake inavyojulikana kama Karma, ambapo Wema Sepetu Sweetheart of Tanzania amehusika mule ndani. Sasa tunayo mengi sana kuhusiana na hiyo Karma, imekuwaje mpaka BJB tupo naye hapa leo tunapiga naye story. Brother, habari yako?
Safi kabisa, mzima.
Mzima? Labda mimi binafsi nakujua BJB, mzee wa takeaway na vitu kama hivyo, pia ni mdau wa filamu hapa nchini Tanzania. Kwa ambaye anakutazama mara kwanza, labda angependa kujua wewe ni nani, unahusika vipi, kabla tujafika kwenye mambo ya stories huku, mambo ya Karma ambayo yanamhusisha dada yetu Wema Sepetu. Wewe ni nani labda?
Mimi ni Leo Brown na mimi ndo CEO wa BJB zote duniani nzima.
BJB Takeaway ziko sehemu gani na sehemu gani labda unavyosema duniani nzima?
Kuna BJB Takeaway ya chakula na kuna BJB Films ni app ya streaming. Kwa hiyo tuna stream movies kwa watazamaji wa dunia nzima.
Sawa, moja ya story ambayo imenifanya leo nije hapa ni kuhusiana na wewe BJB, kuhusiana na upande wako wa filamu ambayo inakuhusisha wewe na mwanadada Wema Sepetu ambaye ni mwigizaji mkubwa sana hapa nyumbani Tanzania. Story za chini ambazo sina uhakika nazo, nimetaka kupata take yako kwamba inasemekana wewe ni mtu ambaye uliweza kununua hati miliki ya series ya Karma. Sijui kama nimekosea, sijui ni series au ni movie, utanielewesha. Uliweza kununua ile, lakini kuna sintofahamu ambazo zimetokea hapa kati mpaka sasa hivi inasemekana hauko sawa wewe na mwanadada Wema ambaye ni mwigizaji wetu kutokea hapa Tanzania. Labda kwa mtu ambaye asiyefahamu, ilikuwaje wewe mpaka kununua Karma, hati miliki yote ile movie kuwa nayo wewe, na ilikuwaje wewe kujuana na Wema Sepetu? Labda tuanzie hapo.
Unajua mimi na Wema tulijuana kupitia tamthilia hii. Mtu wao wa production alini approach akanambia kuna tamthilia, kwa sababu kipindi hicho nahisi nilikuwa interview Wasafi kwenye kipindi chao cha Refresh. Nilikuwa pale Wasafi, kwa hiyo nikahojiwa maswali, nikaongelea kwamba mimi niko Bongo sasa hivi na sasa hivi inabidi tumeanza kununua ma movie matamthilia tunaweka kwenye app ambayo ni app ya dunia nzima. Unapoingia kwenye app hiyo utakutana kuna matamthilia za Wamarekani, kazi za Wazimbabwe, kazi za manchi mbalimbali. Kwa hiyo kuachana na hilo, alini approach producer wao. Kwa hiyo nikasema hii kazi
Ambaye producer anaitwa nani labda?
anaitwa Raymond,
Raymond, ambaye ni producer wa Wema Sepetu wa movie.
ndo alivyoniambia hivyo. Kwa hiyo nikasema hii kazi ni kazi used, ila kwa sababu humo ndani kuna Wema Sepetu, na Wema unajua ni msanii mkubwa, mwigizaji mkubwa wa kike ambaye anaheshimika hapa nchini. Unajua Wema ni mtu ambaye hata leo akitoweka atakuwa ameacha legacy, sio kama wasanii wengine ambao wanajulikana tu kwa mbwembwe mbwembwe tofauti, ila Wema anajulikana kwa kazi zake za kuigiza. Unaelewa? Sasa nikasema kwa kufuatana na heshima ya Wema, kwa sababu Wema yumo ndani humo, mimi naweza nikainunua hii kwa sababu app yangu ni bado changa. Kwa hiyo mimi naweza nikasema, nikafanyaje? Naweza nikanunua hatimiliki ili wapromoti ya kwamba kazi zao ziko huku, sio kwa sababu nitapata hela hivyo, hamna. Unajua kazi ambayo watu waishaitizama wakaichoka huwa hailipi kihivyo. Kwa hiyo mimi nikasema basi mimi nitatoa hii hela wanayoiomba ili mradi tu app yangu waitangaze. Naona unapokubaliana na mtu, kwa sababu Nemande Panya ambaye ndio producer wa Wema, nasi mliona hata tulifanya hadi press conference na Wema, alafu mambo yakaenda vizuri. Wiki ya kwanza waliposti kama walivyoahidi, kwa sababu Nemande Panya Aliniahidi ya kwamba watu 20, mastaa 20 watapost kila wiki. Alafu pia tulikuwa, unajua kuna vitu mtu huwa mnapanga, mnaongea na mna maongezi ambayo mnajua kwamba tukifanikiwa hili jambo tutafanya mambo mengine zaidi. Kwa sababu mimi nilikuwa willing kuwapa hela walizokuwa wakiziomba za mwendelezo, walikuwa wanaomba sijui kama milioni 15 kwa episode, nikasema hamna shida. Kwa sasa inabidi kwanza tuanze
Hizo milioni 15 zilikuwa za nini ambazo walikuomba za mwendelezo?
za mwendelezo.
Ukimaanisha nini mwendelezo labda kwa Sefa?
Unajua Karma walivyokuwa wanairusha huko DSTV ilisitishwa bila sababu, bila mtu hata mmoja kuongelea kwa nini ilisimamishwa. Kwa hiyo hadi mashabiki wanazidi kujiuliza kwa nini kama ilisimamishwa. Sasa mimi sijui, Wema hajawahi kuzungumzia hicho kitu, Nemandepani hajawahi kuzungumzia hicho kitu, DSTV hajawahi kuzungumzia hicho kitu. Na mimi siwezi kukaa kwenye media hapa niongee vitu ambavyo sijui. Kwa hiyo mimi naongelea pointi zangu ambazo ni muhimu ambazo tumekubaliana nao.
Ambazo mlikubaliana nao wao.
Sasa kinachokuja kunishangaza, nimekuja hapa kwenye mgahawa wangu wa BJB Takeaway hapa Africana, pembeni ya sheria ya Lake hapa, BJB Takeaway. Wafanyakazi wangu wananiambia eti wakina Wema walikuwepo hapa wakaacha barua. Nafungua barua nakutana na demand letter. Demand letter. Sasa naenda kufunguka vitu vichache tu hapa. Sitaongelea kila kitu, naongelea vitu vichache tu kwa sababu kuna vitu siwezi kuzungumzia hapa kwa sababu ni ya mikataba. Sasa tulikubaliana watu 20 wataposti na Nemandepani akatuma hadi list ya watu ambao watakaye posti. Kulikuwemo Wema, kulikuwemo Emedi, kulikuwemo Max Rioba, kulikuwemo Misa, hapana Misa Mobeto, Misa ni mwigizaji wa Karma pia, ambaye pia alikuwa kama demo wa Max Rioba kwenye Karma kwenye humo.
Hamisa Mobeto.
Watu 20 ambao ni mastaa wakubwa wakubwa. Sasa kilichokuja kunishangaza, tumeshakubaliana, mwanasheria wangu wamesaini mikataba kila kitu fresh fresh. Nikachukua hela tulizokubaliana nikawalipa, kwa sababu mimi nikiongea huwa nimeongea, huwa sina kona kona mimi. Nikachukua milioni milioni zao hizo nikawapa. Sasa kinachokuja kunishangaza, tulimaliza presi, wakaposti wiki ya kwanza, wakaposti wiki ya pili, tunakuwa sijui wiki ya tatu hawaposti tena kama tulivyokubaliana. Na sio wote waliposti, ni Wema tu peke yake na watu wengine sijui
Au Emedi, Miso Loro the Show hajaposti hata mmoja.
Emedi ya kuposti, Max ya kuposti, nani sijui yule mwingine ya kuposti, yani kibao tu wale wasanii wakubwa wakubwa hawakuposti. Sasa hapa mtu unakuja kunitumia demand letter, nyinyi ndo mlivunja mkataba, sio mimi. Nyinyi ndo mlivunja mkataba, hamja hadi management head office wakawaandikia barua Wema na Nemandepani, kwa sababu wao ndo waliosaini mkataba, hamposti. Unaelewa? Mimi sijanunua Karma ili nifanye tajiri. Mimi na tuela twangu ambato nafanyisha biashara na naweza nikafanya mambo mengi tu na tuela twangu, ila kama nataka hayo matangazo, kwa sababu hayo matangazo ndio yatanifanya mimi nipate hela kwenye namna nyingine. Sasa wewe kama unachukua hela yangu alafu usifanyi kile kitu ambacho nimetoa hela, mimi nitapataje, nitatoa wapi hela ya kuendelea kufanya biashara na wewe?
Sababu ambazo wamezitoa kina Wema na pamoja na manager yake, producer yake, ni zipi ambazo wamepelekea wao kuvunja mkataba na wewe? Mpaka kupelekea kuto kutimiza vigezo vyao.
Sababu hadi leo hamna, wameandikiwa hadi barua, wakaulizwa, wakaambiwa, imekuwa sijui mara ngapi sasa hivi.
Ulijaribu la kumtafuta Wema na kuongea naye kumuuliza mbona imefikia huku na yule producer ambaye alikufuata mara kwanza?
Wema alivyoandikiwa barua hiyo akaposti mara moja tu na akaposti tena.
Yule producer ndo wala hata hahusiki na mambo, yani hata hajali.
Unahisi labda hii wakina Wema wamekudhurumu kutokana na kukuona labda unatamani kutafuta labda app yako kukua, au umechukulia hii kama changamoto?
Sasa ukifatana na hili toka mwanzoni, kabla hata tujasaini mkataba, nimeliweka wazi ya kwamba hii app ni mpya na haijulikani. App ingelikuwa na watu milioni 2, milioni 6 ya followers, singehitaji matangazo, kwa sababu kwenye app unapo upload movie, wale wote walio download app yako wanapata notification. Kwa hiyo hawahitaji matangazo. Mimi ningelipenda wanijibu, wanijulisha kwamba kwa nini hawakufuatisha mkataba, kwa nini hawakuposti, na kama kungelikuwa tatizo lolote, si wangeni approach tu,
Labda usikute ni mambo ya pesa ambayo labda mlikubaliana au kumalizia, labda
si wangeni. Sasa pesa mimi
kuna pesa yote wanaokudai.
tunavyoongelea kuhusu mkataba, tulikubaliana wazi wazi ya kwamba mnapewa pesa kwa installment kufuatana na vile mtakavyofuatisha mkataba.
Yes.
Sasa wewe ukishavunja mkataba kwenye installment ya kwanza, utapewaje pesa za installment ya pili? Kwa hiyo wewe upewe hela zote afu unasifanye kazi.
Sasa hapo labda maamuzi yako ni nini BJB, na tukikuona kama ni mdau wa filamu na una BJB Company Film pamoja na Takeaway, ni mtu ambaye una invest pia, umetumia pesa zako pia kama unavyosema ushawalipa.
Sasa mimi kwa sasa hivi nimepata barua hii, na hii barua nimeshamtumia soft copy lawyer wangu na maloya wengi, sina mmoja tu,
Unamaanisha mwanasheria.
mwanasheria. Mwanasheria wangu sasa hivi anaandaa jibu na pia anaandaa demand letter ili wajieleze kwa nini walivunja mkataba.
Kuna uwezekano wa kurudisha labda pesa zako ambazo ulizowalipa au ulizoinvest kama wakishindwa kutimiza the way mkataba unavyotaka?
Sasa mimi unajua kila siku mimi niko open to business. Wakisema tuendelee, mimi nawapa hela yote wanayotaka, tunaendelea kazi. Wakisema wanirudishie pesa zangu nilizowapa, mimi sina shida, wala sitawacharge eti extra, eti sijui loss, sijui nini, hamna, kwa sababu mimi nina heshima kubwa kwa Wema.
Wewe unahisi ni nini?
Siwezi kufanya kitu ambacho
Yes.
kitaweza kikamwekea cost kubwa. Unajua mambo za wanasheria, mahakama kila siku. Mimi sikosi hela. Hii hela wanayoomba hapa, sijui hela zinakimbizana bilioni eti nilipe. Mimi sizikosi. Naweza nikazitoa, ila siwezi kuzitoa kwa kumlipa mtu ambaye alivunja mkataba. Naweza nikazitoa kwa kuenda mahakamani mpaka kufa. Yaani wanasheria wote wanahitaji niwalipe mimi eti nimesitisha mkataba, eti sijui Karma sijui imeenda YouTube, sijui imeenda wapi.
Wanahitaji, kumbe kuna pesa ambao wanahitaji uwalipe.
Popote Karma ilipoenda ni kwenye platform za BJB Films. Mimi kampuni yangu haijauza Karma kwa mtu mwingine. Kwa popote Karma inapopostiwa ni platform zetu.
Umenitajia kama kiasi cha B hapo BJB.
Ndio hela zinazoombwa hapa, ila siruhusi kutaja kiwango kamili, nataja tu hivyo karibia B. Sasa hizo pesa mimi nachoongelea hapa, hizo pesa siwezi kuzitoa, ila nitazigharamikia kwa kwenda mahakamani kila siku, na wao wataspend hela kama hizi hizi kila siku kulipa wanasheria. Kwa hiyo ndio hicho tu, mimi hela sitoi, nitaitoa kwa mambo ya mahakama.
Huenda labda umechukulia picha gani kufanya kazi na wasanii wa Tanzania hasa wa filamu?
Unahisi ni Wema peke yake tu ndo kanifanyia hivi? Hamna. Kuna wengine anaitwa Obunde, naye kafanya hivi hivi. Unajua unaponunua kazi kwa producer, producer ndo mwenye kazi, katumia wasanii. Unaelewa? Wale wasanii aliowatumia huenda kuwalipa, huenda alipowatumia walikuwa bado wadogo, sasa hivi wamekuwa wakubwa. Kwa hiyo unapotaka kazi yako ipostiwe baada ya miaka, wale wasanii wanahitaji hela. Sasa kama wale wasanii hawakuwalipa, hawawezi kuposti, ndio changamoto inapokuwa hapo. Sasa huyu jamaa pia anaitwa Obunde, kaniuzia tamthilia yake inaitwa Ya Laiti, naye hivyo hivyo. Kwa hiyo naye pia anaenda kupigwa demand letter, naye pia ataenda mahakamani. Kwa hiyo ile hela aliyokula naye pia hivyo hivyo ajiandae, tutapambana.
Labda
Pambana.
unahisi labda hizi ni changamoto ambazo zinatokea, kuna vitu ambavyo unakuwa hauko makini navyo, au wasanii wa Bongo wa Tanzania hasa wanakuchukulia kama tajiri, ana pesa, tunaweza tukacheza naye hivi tukala hela zake.
Unajua pesa zote ni za kufanyia kazi. Na kama sisi wafanyabiashara, kama sisi ni wafanyabiashara, tunafanya biashara ili tuzidi kuwa juu. Mtu afanye biashara ili ashuke. Hakuna tajiri anataka kushuka. Ndio maana nakutana Wahindi, Wabaili.
Labda my brother uko pembeni hapa na tungependa kujua uhusika wako hasa kwenye hili sakata ambalo linaendelea.
Nikamlinki na baadhi ya wasanii, sitaweza kuwataja wengine kutokana na heshima zao. Kwa hiyo nilivyokuwa nimewalink nao akawa ananiletea malalamiko. Bwana, mbona kama huyu anasema hivi? Nikamwambia hivi, wasanii wa Tanzania mara nyingi wengi wanapoletewa mkataba wanakimbilia kwenye figa kwamba kisha hizi hela kweli za kutosha. Na kama unavyojua wasanii wengi ambao kama nilivyosema, wengi wakiwa wadogo wanatamani kutoka, sio kulipwa. Kwa hiyo msanii anaanza kufanya kazi yako for free kabisa, ni kwamba mimi nifanye tu nionekane. Baadaye sasa anapokuja kuwa mkubwa ndo anaanza kuja kudai. So wasanii wengi wamekuwa na ile kwamba akishatoa mtu ametoka nje unajua ana hela. Wanasahau kwamba nisome mkataba, niuelewe mkataba, kama kuna changamoto yoyote ambayo mimi labda sielewi, nimuulize mtu, bwana huyu kwenye mkataba kuna 1 2 3, kamaanisha nini? Alafu mfate muhusika, bwana kwenye kipengele hiki mimi labda sikiwezi, au kwenye kipengele hiki mimi nakiweza. Mtu anaweza kaona kwa mfano labda sasa nitakulipa milioni 500. Toka mazao je kuzishika pengine. Anapokea milioni 500. Kumbe kwenye ule mkataba kuna vitu vinatakiwa avifanye, yeye anaona mbona siwezi kuvifanya. Mfano uli for the first time unafanya movie labda ya Karma tuchukulie. Ulikuwa hujulikane. Leo umejulikana sasa ndio umekuwa labda sasa ndio msanii mkubwa Tanzania au Afrika. Na kufuata ngombe bwana ile Karma inabidi uiposti. Wewe unaniambia vizuri bwana, mimi nataka unipe kiasi fulani, namfuata tajiri. Bwana, ili fulani ya posti nataka kiasi fulani, tajiri ananipa. Mimi akinipa mimi sina kuchukulia poa poa. Sikupi ile hela. Baadaye sasa wasanii wakubwa wanapokuja kukufaya wewe sasa, unakuja kumfuata tajiri, bwana inabidi mimi nikupe demand letter bwana, huu mzigo umeenda muda mrefu alafu hujanipa hela, lakini unasahau kusoma vipengele ambavyo vipo kwenye mkataba.
Wewe unahisi kwenye mkataba huu Wema JB, wakati unafanya miamala labda ya malipo ya huyu aposti huyu aposti, ulikuwa unamtumia nani labda ile miamala
Mimi walichokifanya, walinipa akaunti, nikatuma hela.
ambayo ulikuwa unasoma jina gani labda,
Inabidi nitizame kwenye ma transactions.
lakini sio jina la Wema?
Si Wema na timu. Nemandepanya si mtu wa karibu wa Wema. Kwa hiyo mimi nilipewa akaunti finance department yangu, wakatuma hela. Kwa hiyo kila kitu kipo, receipt zipo, yani kila conversation zipo, yani vyote vipo.
Sasa kutokana na matatizo haya ambayo yanaendelea, labda unakuwa na moyo zaidi wa kuendelea kufanya kazi hasa Bongo Movie, kuitangaza kama hivyo, kuitanua, au unaweza ukaniambiaje? Kwa sababu kama ulikuwa unasema ulikuwa unahitaji app ikuwe, ndio maana ukagaramika kwa hela nyingi zaidi kununua Karma na kuweza kuiposti kwako, lakini hata hujafikia hayo mafanikio au malengo ulikuwa unafikia, yametokea haya kutokea, bado pia una moyo
Mimi kiukweli nilisitisha kununua movie baada ya kusalitiwa mara mbili. Maana nisalitiwa na wakina Wema, nikasalitiwa na Obunde. Obunde ni mwigizaji pia na ni producer. Obunde Magnificent Film. Sasa nikasema acha kwanza nichukue kwanza break kidogo. Ndio nikasema acha nianze kujenga migahawa hizi. Nikaanza migahawa za BJB Takeaway ili nijue nitafanya nini. Nisikurupuki tu kununua kazi afu wananisaliti. Ujiulize sasa nilikuwa nimenunua kazi 100, tamthilia 100, si mabilioni mabilioni ya mahela hizo. Alafu watu wanakuangusha hivyo.
Labda BJB kwa hesabu ndogo ndogo ambazo umeweza kuinvest mpaka sasa hivi ambapo bado hujapata hata nusu yake, labda inaweza ikawa kama shilingi ngapi?
Ni hela nyingi sana.
Inafika bilioni 1?
Ni hela nyingi sana. Ni hela nyingi kwa sababu unakumbuka tulivyoanza kuinvest kwenye movie toka 2021, A Life to Regret.
Regret, right? You like to regret, right?
A Life to Regret ni movie ambayo tulitengeneza, tulizalisha wenyewe, ambayo tulimleta Lolongomba, kunamo Harmonize ndani, kunamo wasanii kibao wakina Nelly Kamwelu, wakina Pacho Mwamba, wakina Stan Bakora, wote walikuwa wanajumuika, ambao hilo tumemweka Ramada hapa miezi miwili. Kwa hiyo tumeinvest hela kubwa, ili kufanya nanili kazi zetu ziende mbele.
Hivi unasema ulimweka Awilo Ramada miezi miwili, inamaanisha ndio muda ule kipindi ambapo tulimuona Harmonize amefanya ngoma na Awilo?
Ndio exactly.
Inamaanisha wewe ndio ulikuwa connection hiyo.
Ndio mimi ndo mwenyewe ndio.
Na ilikuwaje labda katika kumapproach Harmonize kufanya kazi za movie na vitu kama hivyo na Awilo, ilikuwaje hao wasanii wa muziki?
Mimi na relationship kubwa na wasanii kibao tu. Sio Harmonize peke yake, na relationship kubwa na wasanii wengi dunia nzima.
Labda ni msanii gani ambaye ulifanya naye wewe kazi ulienjoy, ambapo hakukutana na matatizo kama haya ambapo ulipofanya na huyo unamsema Laiti na Wema?
Msanii wa Kibongo Pacho Mwamba.
Ulifanya naye kazi bila mapikamizi yoyote?
Pacho Mwamba hapajawahi kuwa changamoto yoyote na Pacho Mwamba. Na msanii mwingine, yani ni msanii mwenyewe, ni msanii ambaye hata kuchelewa, huwa hachelewi. Na akija papa anamaliza mambo zake anaondoka zake. Ila wasanii wengine mara achelewe, mnakubaliana sijui saa 3, unaona mtu anakuja saa 6, yani anakuletea usanii, anakuletea ustar, unaelewa? Unakuta wengine changamoto nyingi tu.
Msiba,
Mara msiba, yani msiba kutokea online, yani msiba kutokea online wa mtu yeyote inakuwa ndo excuse hiyo.
mama kaanguka, yeah.
Labda sasa BJB, kwa kumalizia, lipi hitimisho juu ya hili? Kama Wema umeleta barua ambayo wao wenyewe wanadai pesa kutokana na mikataba ambayo hamkuenda sawa, na wewe unasema pia ushawalipa pesa, hitimisho ni nini labda hasa kwa BJB, mashabiki ambao wanafuatilia labda hivi vitu na mashabiki pia wa Karma?
Kama management yangu ilivyoandika kwenye barua, mashabiki wa Karma wataendelea kufuatilia Karma mpaka siku mahakama itaamua tusitishe ama tuendelee. Umeelewa? Mwanasheria hawezi kuniandikia mimi barua, anaandikia kampuni yangu BJB Films na ana expect ya kwamba Karma itasitishwa. Karma haiwezi kusitishwa. Karma itaendelea kuruka mpaka siku mahakama itaamua.
Labda neno
Na kwa kusema mahakama iamue, inabidi pawe mawili: kurudisha hela, na hapo nikisamee kwamba sitaki compensation, nikisamee nikisema kwamba hapa rudisha tu hela, mambo mengine tusamee hivyo fresh. Hapo na taambia timu yangu IT department waondoe kila kitu kwenye platform zote ili wao waendelee kuposti. Na Karma ni yao, sio ya kwangu, ila kuna makubaliano hapa, unaelewa? Na kama kuna makubaliano hapa, mimi si nimefuatisha makubaliano yangu, tulisaini mkataba, kuna hela ilichelewa, hela yote ilitimia, pa hela yenu hiyo. Sasa kwa nini nyinyi msitimizi mlicho kiahidi?
Na la kumwambia Wema kutokana na hili ambalo linaendelea sintofahamu juu yako wewe BJB pamoja na hii Karma.
Wema ni msanii wa kike ambaye nampenda sana, na hii hawezi kuwa chanzo cha kusema eti oh, mimi na Wema tuna matatizo. Hatuna matatizo, ni misunderstanding tu labda za mikataba ndo zilitokea, ila mimi kila siku bado niko open for business.
ST Bongo, nyumbani kwanza.